Fursa huwa zinatokea kwenye maisha, usipozipa nafasi hautakaa uzitambue. Ngoja nikwambie, Hajiri akiwa analalamika kwa habari ya kiu, mtoto wake mpaka anataka kufa, akamtupa, akamweka umbali wa mtupo wa jiwe. Kwenye mazingira yale yale kulikuwa na kijito cha maji, lakini hakuwa amekiona. Na mtumishi wa Mungu injinia akatoa mfano, akasema ndugu mmoja alisafiri na treni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Wakiwa kwenye treni, akawa amekaa na mtu, yeye ameweka earphone zake kwenye masikio. Yule mtu akamsalimia, habari yako ndugu, mimi naitwa fulani, sijui unaitwa nani? Akamwambia naitwa fulani. Alafu akarudishia. Wakaenda. Baada yule ndugu akamwambia, mimi ni mwenyeji wa Dodoma, sijui unatokea wapi? Ndugu akasema okay, sawa, sasa huyu jamaa anajipendekeza kuongea, mimi ngoja niongee naye. Akaanza kuzungumza naye, wakapiga story, wakaongea safari nzima ile. Wanafika ndio anamuuliza, kwani wewe Dodoma unaenda kufanya nini? Akamueleza biashara anayoenda kufanya. Kumbe biashara anayoenda kufanya yule bwana ndiye kazi yake. Akampa tenda ya mwaka mzima. Unaweza ukatembea na muujiza wako na usijue kwa sababu ya mazingira uliojiwekea.